Kuelekea mechi za kufuzu mashindano ya mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen ametangaza kikosi cha wachezaji watakaoweza kuunda timu ambayo itaenda kucheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Kenya, lakini kadhalika wataenda kumenyana dhidi ya Equatorial Guinea sambamba na Libya. Kikosi kimesheheni idadi kubwa ya wachezaji, itakuwa ni jukumu lake kuchagua ambao wataweza kuunda kikosi kamili cha timu ya taifa. Nikupitishie ya wachezaji ambao wameitwa kuanzia golini. Golini ni Aishi Salum Manula kutokea Simba, Metacha Mnata kutokea Yanga, Juma Kaseja akitokea KMC, beki nambari 2 Shomari Kapombe kutokea Simba, Hassan Kessy kutokea Mtibwa, Israel Mwenda KMC. Mabeki wakati Erasto Nyoni Simba, Dickson Job Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto Yanga, Kelvin Yondani Polisi Tanzania, Carlos Protas Namungo, Kenneth Juma Simba, Laurent Alfred Laurent Azam. Mabeki wa kushoto Mohamed Hussein Simba, Nickson Kibabage Youssoufia FC Morocco, David Bryson Mwenda KMC, Yasin Mustafa Yanga, Edward Charles Manyama Ruvu Shooting. Na kwa upande wa mawinga ni Simon Msuva Wydad Casablanca ya Morocco, Hassan Dilunga Simba. Kwa upande wa viungo Mzamiru Yassin Simba, Jonas Mkude Simba, Said Juma Ndemla Simba, Faisal Salum Yanga, Himid Mao El Intag ya Misri, Ali Msengi Stellenbosch FC South Africa, Raka Majogoro Mtibwa Sugar, Salum Abubakar Azam, Farid Musa Yanga, Idi Suleiman Nado Azam. Kwa upande wa washambuliaji Mbwana Samatta Fenerbahce ya Uturuki, Thomas Ulimwengu TP Mazembe Congo, John Raphael Bocco Simba, Yohana Mkomola Inhulets Petrove ya Ukraine, Shaban Idi Chilunda Maghreb FC Morocco, Ditram Nchimbi Yanga, Deus Kaseke Yanga, Abdul Hamis Suleiman Coastal Union, Kelvin Pius John Brockhouse College UK, Nasoro Saadun Hamud MFK Yazech, Meshak Abraham Mwamita Gwambina, Ayub Lianga Azam, Novatus Dismas akitokea Maccabi Tel Aviv ya Israel. Hao ndio wachezaji ambao kocha Kim Poulsen amewaita. Wako baadhi ya wachezaji ambao tayari aliwahi kuwa nao na mara ya mwisho kuifundisha timu mwaka 2013. Baadhi ya wachezaji ambao walibahatika kuwa sehemu ya kikosi chake ni Shomari Kapombe, kina Thomas Ulimwengu, Mbwana Ali Samatta, Salamu Bakari Shua Boy, kina Hassan Kessy Yondan. Hao ni moja ya wachezaji ambao aliwahi kuwa nao kipindi akiwa ni kocha wa timu ya taifa, na Yondan amerudishwa katika timu, na hii huenda inatokana na uzoefu ambao aliwahi kuonyesha akiwa na kocha huyo na kadhalika, baada ya kucheza michezo kadhaa ndani ya timu yake mpya ya Polisi Tanzania akijiunga dirisha dogo, na wapo baadhi ya wachezaji ambao wameingia kama maingizo mapya kwenye kikosi, lakini mwalimu atakuwa na jukumu la kuchagua idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa kwenda kuiwakilisha timu kulingana na idadi ambayo ipo. Michezo miwili ya kirafiki na Kenya hii itampa nafasi mwalimu kwa maana ya kujua aina ya wachezaji ambao yupo nao na aina ya timu ambayo anataka kuitengeneza kulingana na wapinzani ambao anaenda kukutana nayo. Unatazama mchezo ambao utafuata katika kufuzu ni dhidi ya Equatorial Guinea. Tunakumbuka tuliwafunga walipokuja hapa Tanzania mabao 2-1. Kwa hiyo mchezo huu hautakuwa mrahisi kwetu, utakuwa ni mchezo mgumu na kikubwa tutakuwa tuko ugenini, kwa hiyo tunatakiwa kujipanga kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo michezo hiyo miwili dhidi ya Kenya itatumika kwa ajili ya kutengeneza timu ambayo itaonyesha njia nzuri ambayo tutaenda kupambana na Equatorial. Lakini kadhalika dhidi ya Libya pia utakuwa ni mchezo mgumu ukizingatia mchezo ambao uliopita tulicheza nao kule Morocco wakitufunga mabao 2-1, na mchezo ulikuwa una uwiano wa kukaribiana, watakuja nyumbani. So far katika mashindano ya kufuzu AFCON tukirejea awamu iliyopita tulicheza kwa kiwango kizuri sana mechi za nyumbani, tulikusanya alama 7, tuliwafunga Uganda, tukawafunga Cape Verde, tukatoka sare na Lesotho. Kwa hiyo na kwa awamu hii pia tumekusanya alama 3. Mchezo wa kwanza dhidi ya Equatorial Guinea tumetoka sare dhidi ya Tunisia. Kwa hiyo mchezo wetu wa tatu wa nyumbani utakuwa dhidi ya Libya. Kwa hiyo timu inatakiwa kuwa na muunganiko mzuri. Kwa hiyo michezo dhidi ya Kenya itakuwa na nafasi ya kutengeneza timu kiushindani na mwalimu atapata picha nzuri ya kimashindano. Tukirejea mara ya mwisho wakati tunafuzu, kocha Emmanuel Amunike alipewa kikosi.
Bila mechi za maandalizi, kwa maana mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Uganda, kwa alikosa nafasi ya kuandaa timu kwa pamoja na kujua mchezaji gani acheze nafasi fulani, na ilizua maneno mengi kutoka kwa wadau wa soka. Lakini kwa Kim Poulsen kwanza ana nafasi ya kuwa alishakuwa mwalimu, kwa hiyo anaelewa misingi ya nchi na anajua baadhi ya wachezaji ambao alishawahi kuwa nao na ambao kwa sasa ni sehemu ya kikosi alichokichagua. Lakini pia anapata mechi mbili za maandalizi, kwa hiyo hiyo itamsaidia kutambua uwezo wa baadhi ya wachezaji. Na kitu kizuri zaidi kwa sasa kama taifa, kuna baadhi ya wachezaji wameendelea kuwa bora, vile viwango vyao vimezidi kupanda. Ukiangalia baadhi ya wachezaji kutokea Simba wanashiriki mashindano makubwa, kwa hiyo wana exposure kubwa. Ukiangalia Thomas Ulimwengu akiwa na kikosi cha TP Mazembe amesimama kama kinara katika washambuliaji ambao wanafunga sana katika siku za hivi karibuni. Pia ukiangalia mtu kama Mbwana Ali Samatta ameendelea kuwa juu japo anakumbwa na majeraha mara kwa mara, lakini kadhalika mtu kama Simon Evigudi Msuva ni moja ya wachezaji ambao tayari wamejipambanua kwa kiasi. Kwa hiyo Kim Poulsen aliwahi kuwa sehemu ya timu ya taifa na alitengeneza timu ambayo ilikuwa ina ubora, lakini kwa ubora wa wachezaji ambao aliwahi kuwa nao kwa kipindi ambacho yeye ni mwalimu ni tofauti kwenye daraja kwa kulingana na kikosi ambacho kwa sasa yuko nacho. Kwa hiyo hii itakuwa ni nafasi ya yeye kutengeneza timu ambayo nafikiri itakuwa bora zaidi, na pia itakuwa ni sehemu ya yeye kujitathmini kwa awamu iliyopita, kitu ambacho kilimfelisha mpaka akaondoka ndani ya timu. Kwa hiyo akijitathmini ataboresha, na nafikiri kuelekea michezo hiyo miwili ya kufuzu AFCON, tukicheza michezo hiyo miwili dhidi ya Kenya ya kirafiki, itatupa kitu kizuri ambacho mwalimu kitamsaidia kwenye maandalizi hayo. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani, na hii ni Uhondo TV. Kitu cha msingi ni kuendelea kuwa karibu nasi kwa kulike, kushare na kucomment taarifa mbalimbali ambazo tunakufikishia.